Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni siku njema tena ambayo ameifanya Mungu wa Eliya machoni kwa watu, machoni kwa binadamu wote, machoni kwa viumbe wote. Ni siku nyingine tena ya maombi kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya viongozi wetu wa nchi. Tasoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Takwenda kuomba kwa ajili ya watu wote. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mwingi usiokuwa na mwisho. Asante mfalme wa milele, asante mfalme wa amani kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Ni siku njema tena ambayo umeifanya wewe, e mfalme. Ninawasogeza Watanzania mikononi mwako tena siku nyingine, mtakatifu wa Israeli. Ninawasogeza wajane, nawasogeza mayatima, nawasogeza watu waishio katika mazingira magumu. Mungu mponyaji, Jehova Rafa, Jehova Nisi, karibu utawale wewe, karibu tamalaki wewe, mtakatifu wa Israeli. Kwa maana wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya nchi yetu ya amani, kwa ajili ya kisiwa cha amani. Asante mfalme wa milele Yesu Kristo. Ninakuhimidi Baba yangu kwa sababu ya upendo wako mwingi usiokuwa na mwisho. Baba, mtu ni kitu gani hata umwangalie, binadamu ni nani hata umkumbuke? Asante kwa ajili ya uzima e Bwana. Asante kwa ajili ya rehema zako e Mfalme. Asante mtakatifu wa Israeli. Asante Mungu mzuri. Asante Mungu mwema. Asante Mungu wa Eliya. Ninakuhimidi kwa sababu ya upendo wako. Ninakuhimidi kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Asante Mungu wa baba yangu uliyeziumba mbingu na nchi. Ni nani aliye kama wewe Bwana wangu Yesu Kristo? Ni nani aliye kama jemedali mkuu? Baba, ninasogeza nchi yangu mikononi mwako mtakatifu wa Israeli, kama neno lako linavyosema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka. Mungu, ninasogeza wenye mamlaka mikononi mwako. Mungu, ninamsogeza rais wetu, makamu wa rais, baraza la mawaziri na bunge letu. Nasogeza mikononi mwako mtakatifu wa Israeli. Ninaomba washike, wavushe na watetee. Baba waziri mkuu ninamsogeza mikononi mwako. Ninaomba umtetee baba yangu, Mungu mwaminifu Yesu Kristo. Baba milele, muumba mbingu na nchi. E mtakatifu wa Israeli, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Kwa maana wewe ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala. Ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Hakuna ngome nyingine zaidi yako. Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya upendo wako. Ninakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu e Bwana. Asante kwa ajili ya wenye mamlaka e Mungu, maana wao umewaweka wewe mtakatifu wa Israeli. Yesu Kristo mkuu wa uzima, chanzo cha baraka, chanzo cha kila kitu, chanzo cha uhai wetu, chanzo cha amani yetu. Yesu Kristo, simama wewe kwa ajili ya nchi yetu, simama kwa ajili ya mamlaka zote Bwana, watetee na uwashindie. Rehema zako, ukuu wako na uweza wako Yesu Kristo ukaonekane juu yao. Rehema zako mtakatifu wa Israeli, Baba milele, muumba mbingu na nchi, usitutie katika nia za adui wala usafishe watesi wetu, bali rehema zako, ukuu wako na uweza wako Yesu Kristo kazidi kutamalaki juu yao zaidi. Mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, tawala wewe kwa maana wewe ni mwenye nguvu, tawala wewe kwa maana wewe ni mwenye uweza, tawala wewe kwa maana wewe ni mwenye mamlaka. Hakuna ngome nyingine zaidi yako Yesu Kristo. Mungu wa Eliya, ninakuhimidi kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Ninakutukuza kwa sababu ya rehema zako nyingi, kwa sababu ya huruma zako. Ninakutukuza Baba yangu, kwa maana wewe ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza. Ni nani aliye kama wewe mfalme wa amani? Ni nani aliye kama wewe jemedari mkuu Yesu Kristo? Asante mtakatifu wa Israeli, maana nchi yetu inastawi kwa kupitia wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye ulijua Tanzania kabla haijaweko, wewe ambaye uliiweka wewe, umeikusudia wewe. Asante kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Asante kwa sababu ya rehema zako wewe Mungu wa Eliya. Ninakutukuza, ninakushukuru kwa sababu ya rais wetu. Ninakushukuru na kutukuza baba yangu kwa sababu ya makamu wa rais. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya waziri mkuu. Asante baba yangu kwa ajili ya baraza la mawaziri. Asante kwa ajili ya bunge na mahakama. Asante kwa ajili ya rehema zako nyingi mfalme. Ninakutukuza baba yangu katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.